Haya basi, ni Jumaa na Idi Ligongo yuko tayari kabisa kutuletea yaliyojiri viwanjani kote ulimwenguni. Idi, tuambie kinachoendelea.
Mary Mgawe, kuna mambo mengi tu yanaendelea mwishoni mwa juma hasa katika michezo, lakini kubwa ni kwamba rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino amewasili mjini Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kikao ambacho kina ajenda za kuanzisha michuano mingine mipya licha ya kuwepo kwa upinzani mkali. Infantino ana nia ya kuanzisha kombe la dunia la vilabu ambalo litakuwa na mfumo wa kombe la dunia na mashindano mengine ya kimataifa. Katika kikao cha baraza la utendaji la FIFA, wajumbe 37 watapiga kura mapendekezo hayo ambayo ni moja ya ajenda za mkutano kama wataipatia FIFA mamlaka ya kuanzisha mashindano hayo. Upinzani mkali umeshajitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali wakisema kalenda ya sasa bado ni ngumu kutekelezwa na hakuna haja ya kuwepo mashindano yatakayofanya hali kuwa ngumu zaidi katika kalenda ya soka duniani. Lakini kabla ya kutua mjini Kigali, Infantino amesema miundombinu kuelekea kombe la dunia la mwaka 2022 inakwenda vyema na anaamini michuano hiyo itakuwa mizuri zaidi. Infantino alitembelea nchi ya Qatar wiki hii kushuhudia kinachoendelea. Udogo wa taifa la Qatar, joto kali na kukosekana kwa viwanja vilivyo tayari ni masuala yaliyozua mashaka ya uamuzi wa FIFA kupeleka michuano ya kombe la dunia katika nchi hiyo ya Qatar. Licha ya hayo, taifa hilo ambalo lipo katikati ya jangwa limeendelea kujenga viwanja vikubwa vya kisasa. Viwanja vipya 7 vitakamilika ifikapo mwaka 2020. Vilevile Qatar imewekeza katika miundombinu mbalimbali ikiwemo treni za mijini zinazotarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu wa 2018. Tukiendelea kuangalia habari nyingine za michezo, ambapo sasa tunaelekea katika michuano ya tennis kwa wanawake WTA. Matumaini ya mchezaji wa tennis kutoka nchini Japan Naomi Osaka kuweka historia nyingine yalizimika baada ya kukatiza mchezo wake dhidi ya Kiki Bertens kutoka Uholanzi kwa sababu ya kuumia. Kabla ya michuano hii ya WTA inayoendelea hivi sasa, Osaka aliweka historia mwaka huu kuchukua ubingwa wa wanawake wa michuano ya US Open kutoka kwa nguli Serena Williams. Katika mchezo wa leo alikatisha mchezo katika seti ya pili ambapo alipoteza seti ya kwanza kwa 6-4 iliyochukua dakika 47. Kutokana na matokeo hayo, Bertens anasonga mbele katika nusu fainali itakayopigwa hapo kesho. Kabla ya mashindano, kwa mujibu wa wachambuzi wa tennis, kila mchezaji alikuwa na nafasi ya kufika fainali ya WTA za mwaka huu zinazofanyika Singapore. Argentina ni wenyeji wa michuano ya soka ya timu za taifa inayoshirikisha wachezaji wenye miili midogo. Michuano hiyo inashirikisha timu kutoka nchi za Marekani, Canada, Bolivia na Morocco, ambapo wachezaji wote wanawakilisha mataifa yao ya asili. Lengo kuu la michuano hiyo ni kuongeza uelewa wa watu waliozaliwa na miili midogo na kuondoa unyanyapaa dhidi yao. Mshindi atakuwa bingwa wa michuano hiyo ambayo inatarajiwa kupata umaarufu duniani na pengine basi inaweza kuwa ni kombe rasmi la dunia kwa watu wenye miili midogo. Basi Mary, ni hayo tu baadhi ambayo ya yale ambayo tunaona kwamba yanaendelea katika michezo, lakini ligi mbalimbali zinaendelea hapo kesho mwishoni mwa juma mara baada ya klabu bingwa barani Ulaya kupigwa wiki hii.
Idi, nasikia kuna ile mechi ya El Clasico, maandalizi yanaendeleaje?
El Clasico kwa kweli hivi sasa watu wengi wanaizungumzia, lakini kubwa zaidi ni kwamba El Clasico ya kwanza inatarajiwa kupigwa bila ya nyota Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Cristiano Ronaldo aliondoka timu yake ya Real Madrid kwenda timu ya Juventus ya Italia, huku Messi hivi sasa akiwa ameumia. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba mechi hii inapigwa mara ya kwanza kabisa kwa zaidi ya miaka 10 ambapo wachezaji hao wamekuwa wakitawala. Lakini watu wanasema kwamba El Clasico ilikuwa ni El Clasico kabla ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, na El Clasico itaendelea kuwa El Clasico. Kwa hiyo hapo Jumapili tunaamini kabisa tuone mtanange utakuwaje bila kuwaona nyota hao ambao kwa kweli katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 wametawala katika soka ulimwenguni. Imekuwa ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Na wewe Idi, najua ni mwanamichezo, sasa Jumapili unaangalia upande gani?
Jumapili mimi naangalia mchezo ambao natarajia kuona mzuri na nione pengine, je, kweli Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wao ndio kila kitu katika ulimwengu wa soka hivi sasa, ama hata wale ambao wamesalia bado wanaweza kuleta burudani kabisa. Lakini kusema kweli kuna hali fulani haitokuwa vilivyo, maana unatamani kuona Ronaldo akifunga Messi atakuwa vipi, ama Messi akifunga Ronaldo atakuwa vipi.
Haya basi.
Kwa hiyo ndio mambo ambayo
Tungoje Jumapili, tungoje Jumapili. Idi Ligongo, tutaungana nawe tena wiki ijayo hapa studioni. Mimi ni Mary Mgawe, tuonane tena wiki ijayo. Shukran sana.